Na mtazamaji, yule ambaye ni katibu wa chama cha UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa viongozi wa vyama vya Ford Kenya na chama cha ANC, ambao nawataja ni viongozi kama Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC na yule ambaye ni mwenzake wa chama cha Ford Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ambapo sasa Cleophas Malala anasema kwamba Wetangula na Mudavadi wanafaa kuweza kuvunja vyama vyao na kuweza kujiunga na chama cha UDA ama Ford Kenya na ANC kuweza kujiunga na chama cha UDA endapo nataka kuweza kuwania kiti cha urais. Kulingana na Cleophas Malala ambaye ameweza kuzungumza eneo siku ya leo wakati ambapo ameweza kuwasajili wanachama wapya ambao wameweza kugura chama cha Azimio na kuweza kujiunga na Kenya Kwanza. Kulingana na Cleophas Malala anasema kwamba njia moja tu ya Mudavadi na Wetangula kuweza kuimarika kisiasa ni endapo wote wataweza kuvunjilia mbali vyama vyao na kuweza kujiunga na UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hiyo itakuwa ni sababu kuu ya kuweza kumaliza Musalia na Wetangula, na wanasema kwamba haifai vile ama haifai Wetangula na Mudavadi kuweza kuvunja vyama vyao na kuweza kuingia ndani ya chama cha UDA. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unakubaliana na kauli ya Malala ambaye anasema kwamba sasa imefika wakati wa chama cha ANC na Ford Kenya kujiunga na UDA?